Kule.
Bismillahirrahmanirrahim. Sheikh wa Mkoa wa Manyara Sheikh Muhammad Kadidi ameshawasili katika wilaya Hanang, kata ya Katesh, kwa ajili ya kuja kuwapa pole wote wahanga waliopatwa na majanga haya katika maeneo haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya haya yaliyotokea. Ni maafa makubwa, ni mafuriko kubwa, maafa ni makubwa, athari ni kubwa. Kama tunavyoona hapa nyuma yetu kuna tope ambalo ni kubwa sana. Msikiti wetu kama huu hapa hauingiliki, na hilo tope unavyoliona limejaa mpaka msikitini usawa madirisha. Lakini yote na yote tumemwachia Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kuleta istighfar na kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kuondoka kwenye hali hii. Na namshukuru Sheikh wa mkoa wetu wa Manyara Sheikh Muhammad Khamis Kadidi, amekuwa na juhudi kubwa sana na amefika hapa kwa ajili ya kushiriki na sisi katika kuhakikisha jambo hili tunatoa msaada na tunawaweka watu kwenye hali ya usalama. Labda kwa nafasi hii sasa nimkaribishe Sheikh wa mkoa aweze kutoa salamu kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu kutokana na kadhia hii. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko wilayani Hanang, ni wilaya miongoni mwa wilaya za mkoa wa Manyara na ndio inapakana na mkoa wa Singida. Ndugu watazamaji, Waislamu, wananchi kwa ujumla, kwa hakika tumefikwa na janga na maafa makubwa ya kitaifa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuliwaza kwa maneno yake ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Quran Al-Karim, sura ya pili kuanzia aya ya 155 157. Kwa mukhtasari sana hapa tunampa pole Sheikh mwenyeji wa wilaya hii ya Hanang, Sheikh Muhdi, kwa sababu msikiti wetu wa wilaya umezingirwa na matope usawa wa dirisha kuanzia jana na siku zitakazoendelea, hakuna uwezekano wa kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika msikiti huo, lakini wananchi wameathirika sana. Ni misdaqu qawlihi ta'ala, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Yote haya tumeyaona kwa jicho la yaqini kubwa. Tunawapa pole Waislamu wote wa wilaya hii ya Hanang wakiongozwa na kiongozi wetu Sheikh Za wilaya ya Hanang' na viongozi wote wa baraza, lakini ni wananchi wote kwa ujumla, tuendelee kushikamana na subra, tuendelee kuwa wavumilivu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa malipo makubwa. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu atupe mioyo ya subra, atuzidishie na imani. Kwa hakika wenye kusubiri Mwenyezi Mungu anatuambia hakika si vinginevyo. Yuwaffa sabirun, watalipwa malipo yaliyotimia wenye kusubiri. Watalipwa ujira wao tena bighairi hisab, pasina hesabu. Ni kwa kumiminiwa tu. Kwa hiyo as-sabru kasabiri murrun fi madhaqatihi walakin awaqibuhu ahla min al-asal. Kusubiri ni kama shubiri, ladha. Ukitaka kupata ladha ya kusubiri, ya kuvumili, ladha yake ni sawasawa na shubiri. Shubiri ni chungu katika kuionja. Ladha ya subiri ni chungu. Kwa hiyo subira ni jambo kubwa sana, na ndio maana malipo yake yakawa makubwa sana. Walakin awaqibuhu ahla min al-asal, lakini mwisho wake kwa wale watakaowafikiwa kusubiri, kwa wale watakaosubiri, watakaovumilia, matokeo ya subira ladha yake inabadilika, inakuwa ni ahla kwa ismu tafdhil, ni tamu zaidi min al-asal, kuliko asali. Kwa hiyo subira hii ametuhusia Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio mafundisho ya Uislamu, lakini kipekee na kwa umuhimu mkubwa sana tunampa pole Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Samaha Dr. Sheikh Abu Bakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana hafidhahullah wa raahu Allah li khidmati al-Islam wal muslimin, kwa sababu kama tulivyoeleza msikiti hauswaliwi sasa, ni Waislamu ambao wanaoongozwa na Mheshimiwa Mufti. Lakini pia tunampa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwapoteza wananchi na nguvu kazi ambayo ni sehemu ya ujenzi wa taifa, lakini pia na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu aturuzuku takwa, aturuzuku na subra, na Mwenyezi Mungu atupe badali. Mwenyezi Mungu awarahamu maiti wetu wa Kiislamu waliotangulia mbele za haki, waume kwa wake, wakubwa kwa wadogo, na wa kiume kwa wa kike, na Mwenyezi Mungu awaghufirie, awarahamu, awaingize peponi kwa rehema zake, na sisi sote Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.